Ongezeko la shughuli za kibinadamu katika bonde la Mto Simiyu lililoko katika wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza. Shughuli hizo za kilimo na uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara, ambako bonde la Mto Simiyu linalotajwa kuwa na takriban wakulima 2000 ambao wamewekeza shughuli za kilimo katika bonde hilo na kuwa kichocheo cha kukua kwa uchumi na uzalishaji wa chakula katika wilaya ya Magu na baadhi ya sehemu mbalimbali kama jiji la Mwanza na wilaya zingine za jirani. Bonde hilo kwa sasa, baada ya sheria za uhifadhi wa mazingira kutozingatiwa wakati wa shughuli za kilimo na ufugaji katika bonde hilo, Mto Simiyu sasa huenda ukatoweka baada ya kina chake kupungua, kujaa tope na maji kukauka na wakulima kushindwa kuendelea shughuli zao za uzalishaji. Kwa hali hiyo, taasisi ya Governance Links ikishirikiana na TCCIA wilaya ya Magu wameamua kuanza jitihada za makusudi za kuweza kulinusuru bonde la Mto Simiyu pamoja na Mto Simiyu wenyewe, ikiwa ni pamoja na kurejesha hali ya uoto wa asili. Wametembelea katika eneo hilo la Mto Simiyu na kujionea hali halisi jinsi hali ilivyobadilika na ukame ulivyolikumba bonde hilo, na huku yakitajwa haya yote ni matokeo ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ulipie maliasili. Ukishalipia maliasili, yani una dokumenti zote za kwenda kuvuna hii miti uwe nazo.
Kwa hiyo wanavyolipa, akishalipa yule mmoja kibali cha mwaka mzima, kunakuwa na utaratibu. Sio ukishapewa kibali ndo unavuna.
Hapana.
Kama ni mti umepata mti wa kuvuna, ni lazima kwanza afisa misitu aende aangalie huo mti unapaswa kuvunwa. Sio miti yote inavunwa. Kwa hiyo tukishakagua, huyu anachukua barua kutoka mwenyekiti wa kitongoji husika ambako mti umetoka. Unafanywa endorsement na afisa misitu. Anaambatanisha.
Wa eneo hilo au wenyewe.
Na kama anatoa Busega wilaya nyingine, anapaswa alipie kitu kinaitwa TP. Na kama mtu anavuna hapa anapeleka Kwimba, kuna kitu kinaitwa ile transit pass, analipia.
Sawa, kwa dakika kadhaa hizi hali ni mbaya. Je, wanaoishi nayo kila siku, kila siku wanaoishi katika
Hale ni sahihi kweli. Ni sahihi.
Wameelimishwa lakini juu ya hiyo.
mazingira namna hii wameelimishwa vizuri, wameshirikishwa, au ni watu wanafanya project na serikali, mnakusanya fedha sawa, lakini mnasahau kwamba kuna kazi kubwa ambayo dunia inapambana nayo ya uchafuzi wa mazingira.
Pamoja na hapo na pale mbele kama three places maji yanatoka yanakwenda hivi, yanakwenda hivi, yanatoka huku, yanakwenda kujoin kwenye haya makaravati ya hapa katikati kabla hujafika kwenye daraja la mto Matu na kwenye daraja la mto Matu menyewe yanakwenda hivi, sio eh?
Na pale mbele
Sasa hili ni eneo la pili. Eneo la lingine liko mbele zaidi kule ambako kumekuwa na erosion, pakawa na muunganiko kati ya Simiyu na Duma.
na Duma hiyo.
Kwa hiyo mto huu unaweza ukaja, alafu maji mengine akakata kona akaenda Duma. Kwa hiyo water current huku inapungua. Unaona hii gema hili. Hii gema hili ni tipi, ni gema unaona ukingo wa mto ulikuwa hauko, sio eh? Sasa hili lote hili ni ndio siltation yenyewe.
Mrundikano wa nani? Unaona matete hayo yamelala yamedumbukia kwenye nani?
Dongo.
Unaona? Na hata humu unaona humu mto unaendelea kubaki kidogo, huku unakuwa na dongo kushoto na kulia. Maana mto unazidi kufukiwa.
Kwa
Unaona? Ukienda kule mbele sasa kule kwa Mgweno, sijafika kule lakini there is somewhere ambako walikuwa wananywesha ng'ombe wana kijiji wa huko. Sasa baada ya hawa ng'ombe kufukuzwa huku kutokana na hifadhi, wakaja wengi huku, ule ukingo umelika so much kwamba mtu ukifika pale maji mengi sana yanakwenda yanasambaa hivi.
Kasambaa.
Unaona?
Kwa hiyo haiwezi kufuata njia sasa.
Nitaka nikawaonyeshe hapo chini darajani kuna mfano mmoja wa dimbwi ambalo mimi natumia lilikuwa very deep, sio eh? Na mashine yangu utaikuta pale. Sasa liko empty na mashine na bustani yangu iko pale, iko stranded. If you wish you can go and take photos there. Hata mimi nilipopanda yale mazao nilipanda kwa sababu ya confidence ya
Ya maji haya.
Sasa huko kumeziba na silt sasa. Kwa hiyo hakuna bamvua ya kurudisha.
Kuna ya kurudi.
Kule kwenye mto Duma ambako mto Duma umeungana na Simiyu.
Kule biba kule kwenye Mto Duma.
Those four places.
Hiyo ni moja.
Moja.
Lakini ya pili, ili kuyaokoa mazingira lazima tukubali kuumia, kufuata utaratibu wa serikali kwenye vyanzo vya maji tuachie mita 60 ili haya majitu haya yote yaote haya yaendelee kuzuia momonyoko.
Yes. Hey. Yeah.
Unajua itaumiza kwa sababu inawezekana kaeneo kako ndio hako hako, halafu hako kanachukuliwa hako hako na unajikuta huna chochote.
That's right. Hey.
Lakini kukataa hilo ndio kosa tena maji hapa tena.
That's right. That's right. Hey. Ndio maana Ndio maana nasema lazima tufanye na community.
Hiyo. Kwa kweli.
Na ndio maana tumezungumza tuwe na intervention ya awareness creation, sio eh?
Sawa sawa.
Naona hawa watu tuwajengee uwezo wa kufikiri, wa kuelewa, sio eh?
Sawa kabisa.
Na acceptance, sio eh?
Waone umuhimu huo.
Ehe. Kwa sababu tukiinua nini? Tukiinua risk perception yao kwamba wako hatarini zaidi kwa kung'ang'ania kulima mpaka ukingoni, sio, kuliko kukubali kutoa mita zile wakabaki na zile zingine wakaendelea kusurvive.
18.
Na pale tuweke mipaka, sio eh?
Ama anahitaji kutoa shule.
Tuweke mipaka ya river reserve. Iwe clear demarcated, sio eh? Ndio sasa watu wa mazingira wanapopaswa kuja kwenye ground, sio eh?
Sawa sawa sawa.
Kwamba tukiweka beacon, sio eh? Walinde mipaka ya water reserve seriously.
Sawa sawa. Yes.
Eh? Seriously. No life without sacrifices.
Yes.
Eh? Katika ni kwamba hapa ng'ombe wanateremka.
Wanateleza.
Wanateremka, yes.
Eh? Eh? Na wanairodi.
Wanakosa
Eh.